Tulijiwekea na mdhamini mwenyewe wa timu ambaye mwenyewe malengo yake amejiwekea kuhakikisha kwamba timu msimu huu ni kuhakikisha inapanda na inapanda pasipo kupoteza mchezo.
Inaonyesha kwamba wachezaji mmejiandaa vizuri na mmeangushi timu.
Yes, wachezaji tumejiandaa vizuri kisaikolojia, kimapambano zaidi, yote tumejiandaa vizuri. Kikubwa tu sisi tunasubiri hiyo tarehe ili tuweze kuwaonyesha mashabiki wetu pamoja na viongozi wetu kwamba timu imejiandaa vizuri na timu ina malengo ya kuweza kupanda ligi kuu msimu huu mapema sana.
Ulishakuwa captain kwenye club kama Yanga, lakini pia sasa hivi pia upo captain kwenye timu ya DTB. Wewe kama mchezaji unaonaje sasa kuongoza wachezaji ambao wana experience kwenye timu kama DTB ambao ipo ligi daraja la kwanza hivi sasa?
Cha kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu katika kari yangu kila ninapopita nilikuwa nimeweza kuwa kama kiongozi wa wachezaji wenzangu. Ukiniangalia hata historia yangu tangia niko Moro Kids ya Morogoro nilikuwa kiongozi wa wachezaji wenzangu, nikatoka nikaenda Toto Afrika nikawa kiongozi wa wachezaji wenzangu. Bahati mbaya tu kasoro Mtibwa tu kwa sababu pale kuna watu bado wapo na walikuwa wakicheza, lakini baadhi ya watu wakiwa wapo uwanjani siku hiyo, basi mimi naweza nikapewa kitambaa kuweza kuongoza wachezaji wenzangu. Pia hata Yanga nilifika pale nikaaminika nikaweza kuongoza wachezaji wenzangu. Basi mimi naamini tu kutokana na ile nidhamu ambayo nilikuwa nayo na juhudi ambazo nazozionyesha mazoezini, kwa hiyo watu wote wanakubali mimi kuwa kiongozi.
Kweli. Hebu tuzungumzie nyinyi mna issue la kwenda kwenye ligi kuu, mnaona mbio za ligi kuu zinavyokwenda, lakini pia kuna wakati pia nadhani kuna wakati pia mnakaa mnatazama timu za ligi kuu ambazo zina perform hivi sasa. Kwa kweli unaonaje ligi namna gani ambayo mnakuielekea labda mtakapofuzu kwenda ligi kuu?
Cha kwanza sisi wenyewe kama wachezaji tunaamini kabisa ligi ya msimu huu, kwanza ligi kuu NBC, ligi ni ngumu sana sana, na ndio maana unaona hata timu kubwa zinapata tabu katika upatikanaji wa matokeo. Kwa hiyo sisi kama sisi akili yetu kwamba tunapambana hapa kuhakikisha timu inapanda, vile vile malengo yetu makubwa kabisa kuhakikisha msimu ambao unaokuja wa tunapopanda timu yetu kuhakikisha katika ligi kuu tunatoa upinzani sana tukiwa katika uwanja wetu wa nyumbani.
Timu ambazo zinagombea ubingwa kwa msimu huu ambao ni Simba na Yanga, unaona vipi kwa msimu huu?
Kwa msimu huu timu zote zinapambana, lakini unaona kama vile kama Yanga sasa hivi anaongoza ligi kwa pointi 10. Mimi naamini Yanga anatakiwa aendeleze kupambana kuhakikisha kwamba haachi ile gap ambayo Simba alomwacha, na anatakiwa aongeze zaidi bidii ili aweze kumwacha zaidi ili aweze kutetea ubingwa msimu huu.
Yanga ya msimu huu unaona maeneo gani wameboresha zaidi tofauti na misimu kadhaa iliyopita?
Yanga msimu huu kusema kweli kila idara imekamilika, kila idara ukiangalia idara zote imekamilika, ni wao tu washindi wenyewe.
Washindi wenyewe kwa msimu huu.
Yes. Yes.
Simba unaona maeneo gani ambayo wanabidi waongeze nguvu kwa msimu mchezo kadhaa ambayo imepita, ni kana hawajafanya vizuri?
Simba kama Simba mimi nadhani sio kwamba kuna sehemu wanatakiwa kuongeza tu. Mimi nadhani ni wachezaji wametumika muda mrefu. Ukiangalia wamechukua ubingwa mara 4 mfululizo, wanacheza mashindano ya kimataifa, unakuta mechi za ligi kuu. Kwa hiyo nadhani muda huu ni kipindi cha wachezaji na wao kwanza kupishana ili wengine waweze kupata kupumzika ili mwili uweze kurudi katika recovery yao ili kuweza kufanya vizuri. Unajua ligi kuu, unajua ligi bado. Mimi naamini ukiweza kupambana chochote kinaweza kutokea hapo mbeleni.
Simba anaenda kwenye michuano ya kimataifa hivi sasa, unaona wapi kwa performance yake na mchezo ambao inafuata ya RS Berkane na timu zingine ambazo anacheza nazo?
Ukiangalia kwa Simba sasa mimi nadhani sio mbaya sana. Sio mbaya sana, lakini tu nadhani ni upepo ambao umewapitia. Kitu kikubwa wakae na viongozi wao pamoja na wachezaji na technical bench ili kuweka timu yao sawa, kuweza kuongea. Nadhani katika mchezo huo wanaweza kuja kufanya vizuri.
Hebu mashabiki wa DTB unawaambia nini ambao wategemea timu yao kuwa inafanya vizuri mpaka mwisho wa msimu?
Mimi na kitu kikubwa ambacho nachoahidi mashabiki wa DTB kwamba wajiandae kuipokea timu yao, kuhakikisha kwamba timu inapanda ligi kuu, na nadhani timu ikipanda, mimi naamini kabisa itakuwa timu ambayo mojawapo yenye kuleta ushindani kwenye kugombania ubingwa wa Tanzania.
Sisi tuko pamoja ndugu yangu. Shukrani sana.
Okay, nashukuru sana, nashukuru.
Mtazamaji.